VOA Mitaani hii leo ipo katikati ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam na tunazungumzia leo ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo ameitoa siku chache zilizopita na kuainisha kuwapo kwa mapungufu katika usimamizi wa fedha za umma na miradi ya maendeleo.
Kama taifa na watunga sera waangalie katika sheria na vile vile hizo kanuni za katika matumizi, inawezekana kuna madhaifu, umeshaona, ili kiasi kwamba iwepo sheria kali pale katika hela fedha ya bunge inapokwenda kwenye utekelezaji katika udhibiti usimamizi katika ile miradi ambayo inayopangiwa.
Serikali ichukue hatua na wananchi wajue hatua gani zimechukuliwa, ili na wengine iwe mfano.
Ni changamoto tosha ambayo itapelekea waongeze bidii, kwa sababu tumeona rais anajitahidi sana tofauti na kipindi cha nyuma. Tumeona watu wengi waliokuwa wanakula hela za umma.
Ni kuhakikisha kwamba kuna watu ambao ni waadilifu ambao wanafuatilia hizo kazi. Kama wewe umepewa kazi, kuna mtu anaifuatilia ile kazi. Kama umeharibu, unaondolewa mapema.
Mheshimiwa Rais aendelee tu na mkazo wake ule ule kwa mtu yote ambaye anagundulika anatumia fedha ambayo sio katika utaratibu, washtakiwe tu.
Wale watu wanatakiwa wakamate wote wanaotafuna hela za umma, sio sababu kumejengwa ile mahakama ile ya mafisadi.
Hayo ndio maoni ya baadhi ya Watanzania ambao tumeweza kuzungumza nao hii leo kuhusu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tayari ripoti hiyo imewasilishwa bungeni na kinachosubiriwa ni kuona endapo bunge itajadili ripoti hiyo ama la, kwani hivi karibuni bunge lilitangaza kutofanya kazi na Profesa Musa Assad ambaye ndiye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.